Shirika la Afya Duniani linasema wakulima wa tumbaku wanaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kutatua tishio la uhaba wa chakula kwa kuacha kilimo cha tumbaku na kukuza chakula. Kwa mfano, katika kaunti ya Migori, wakulima 2,000 wa tumbaku sasa wanakuza miharagwe.
Unapopanda mimea ya kuleta chakula, utakuta ya kwamba tayari utapata chakula cha binadamu na pia unaweza ukapata chakula cha mifugo kama ni ng'ombe, na unapanda mahindi,
Kilimo cha tumbaku kinachangia takriban 5% ya ukataji miti, ikikadiriwa kuwa mti mmoja unatumika kutengeneza misokoto 300 ya sigara. Kilimo cha tumbaku pia huchangia uharibifu wa udongo.
na pia zinasombwa na maji na kuelekezwa kwa mito iliyo karibu. Sasa unakuta mwanadamu akitumia maji hayo ni shida, wanyama hawawezi kutumia maji hayo.
Inakadiriwa watoto milioni 1.3 kote duniani wanakumbana na kemikali hatari ya nikotini. Watoto hawa wameajiriwa katika mashamba ya tumbaku na hufanya kazi kama vile kuchanganya na kupaka viuatilifu, kuvuna majani ya tumbaku kwa mikono mitupu na pia kuchambua na kuainisha tumbaku kavu.
Kama ni akina mama wakifanya kazi humo na ni wajawazito, wana afya, watoto wanakuwa wagonjwa. Unaona mtoto anatapika ni kana kwamba ana malaria, kumbe hana, wanauma na kichwa na kadhalika.
Kuhama kutoka kwa kilimo cha tumbaku hadi kilimo cha chakula kinatarajiwa kupunguza matumizi ya tumbaku, kuboresha upatikanaji wa chakula, kuweka wanafunzi zaidi shuleni, kuongeza idadi ya miti, kusafisha hewa na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ben Kirera, K24, Nairobi.